Okay, mjambo? Baba. Wewe adhabu yako leo ni kutembea na mimi sehemu yote nayoingia darasani, sawa?
Ndio, lakini hapa ni darasa langu, mimi nasoma hapa.
Anasoma humu? Ndio mwalimu. Kule ulienda kufanya nini?
Nilimwazima ufuto na ufuto.
Kila darasa niligawa dasta kuhakikisha kwamba hakuna movement zozote. Okay, simama hapa. Weka fimbo hapa. Kama mnavyoona hapo mbele yetu tuna wageni, kama mnavyomuona huyo hapa ni nani? Ni mwanasheria. Kwa hiyo nimemleta hapa ili kuwa motivate nyie pia nijue ndoto zenu, sawa?
Ndio.
Lakini pia tuko hapa na huyu anajieleza ni mwanajeshi, si ndio?
Ndio.
Najua hapa kuna wanajeshi wengine, kwa hiyo lazima tujue ndoto zenu ni zipi, si ndio? Ndio. Wewe na wewe kakae pale ndio nisikilize future yako ni ipi.
Na
Nataka nijue na wewe future yako ya maisha ya baadaye unataka uwe nani. Kaa pale utaniambia, alafu kisha ziweke hapa.
hizi ni boss.
Nikimaliza hapo tunatoka wote tunaenda kule.
Sawa mwalimu.
Twende kule.
Nikakae.
Waheshimiwa twende nini? We unasoma ili uwe nani?
Mwalimu, mimi kwanza nikiwa mkubwa niwe mhasibu.
Mhasibu.
Ndio.
Safi, tuna mhasibu hapa tayari. Wewe?
Yaani mwalimu, mimi natamani kuwa daktari.
Daktari.
Yaani ndo ndoto yangu ya kila siku. Natamani kuwa daktari.
Safi, wewe ndo atakuwa daktari wa kwanza mweusi. Kiongozi.
Mwalimu, natamani nije kuwa mkubwa nisaidie mama kazi.
Jesus. Elezea vizuri kazi kivipi?
Kazi za nyumbani.
Mheshimiwa, usisikitike, huyu ametokea Mbozi. Yaani tunaeleza na hawa mbele hawa. Wewe unasoma ili uwe nani?
Mimi ndoto yangu nataka nije niwe mtengeneza vitu vya thamani, majeneza.
Basi. Kiongozi, emergency. Wewe?
Ndoto yangu kuja kuwa secretary.
Secretary. Safi, you look secretary. Yes.
Mimi ndoto yangu nataka kuwa jambazi.
Wewe? Aha, kutoka hapo kutoka kwenye sheria.
Pate kwenye sheria.
Haina shida, tumekamilika kila.
Piga goti.
Wewe?
Mwalimu, mimi ndoto yangu ni nije kuwa mzazi.
Mzazi, kila mtu anakuwa mzazi. Elezea kiundani. Kiongozi, nisamehe tu ni Ndio.
Darasa lako kweli?
Wewe hapa.
Ndoto yangu kubwa ni kuja kuwa shehe au ustadhi.
Aha, sawa sawa. Wewe?
Mzazi wangu mimi nikiwa mkubwa nataka niwe manager.
Manager. Sawa. Wapo?
Mwalimu, mimi nikimaliza kusoma nataka niwe engineer.
Engineer, you look like engineer. Yes.
Mwalimu, mimi nikimaliza nataka niwe rais.
Rais. Safi. Rais tunaye. Unaona mheshimiwa, utamlinda huyu. Sema utakuwa unakaa pale mbele, hamna rais anayetokea back benchers. Wewe?
Na
Wewe unasoma iwe nani? Tuliza akili, tuliza akili, niko na wageni sawa?
Sawa. Unasema
Unasoma ili uwe nani?
Maanake nikikua,
Ukikua tuliza akili sawa sawa.
maanake nikiwa mtu mkubwa nikiacha kumaliza, nikiacha shule.
Au sio ukiacha ukimaliza shule manake sio uache.
Nikimaliza shule. Maanake nikiwa maanake niwe kama nyie manake.
Sasa sio lazima uwe kama sisi, tuliza akili basi ukiwa mkubwa manake.
Nataka kuwa nani kwani?
Ndio kiongozi, ndo naelekea huko sasa ukiwa mkali.
Sasa aseme ajui.
Samahani kiongozi.
Ni mtoto wa mwisho huyu kwao, kwa ukimfokea paka.
Asilete umwisho shuleni.
Basi. Nani? Unaweza kutumia
Basi serikali inalipa hela kwa ajili ya hawa kweli.
Basi.
Analipa mzazi.
Yuko timamu kwa serikali inachanga. Majengo haya tunatengeneza sisi kama serikali.
Kiongozi, sasa ukitumia
Nimetuma kwenye ukaguzi ili wewe tujue ndoto zako. Hebu jibu tuondoke basi.
Sema basi.
Sawa. Maanake ndoto yangu.
Ndoto unataka uwe nani?
Kwani huyu amesemaje? Wewe umesema anataka kuwa Huyu amesema anataka kuwa.
rais.
Anataka kuwa rais huyu.
Basi mimi nataka niwe mume wake.
Jesus.